Nako mkoani Dodoma tunaambiwa serikali imewahimiza wananchi kuwa na matumizi sahihi ya ardhi ili kuepusha mji wa Dodoma kukumbwa na mafuriko mara baada ya baadhi ya wananchi kugeuza viwanja vya makazi kuwa majaruba ya mpunga. Kutoka huko Kuringe Mongi ametutumia taarifa ifuatayo.
Rai hiyo imetolewa mjini Dodoma na mkuu wa mkoa wa Dodoma Bibi Chiku Galawa wakati alipotembelea eneo la Ilazo ambalo limekumbwa na mafuriko kutokana na baadhi ya wananchi kubadili mkondo wa maji kwa lengo la kulima mpunga.
Maji. Kwa hiyo niseme tu wananchi tuwaombe pia tushirikiane, tutumie ardhi kwa matumizi ambayo yamepangwa, lakini tusizuie kwenye njia za maji kwa maana sisi kuhitaji maji, kwa sababu na utabiri wa mwaka huu unaonyesha kuwa tutakuwa na mvua kubwa zaidi, na watu wajiandae kule kwenye nyumba zao waweke miundombinu ambayo itakuwa itaendelea kuwa salama.
Nao kwa upande wao baadhi ya wakazi wa Ilazo waliohojiwa wameiomba mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA itatue tatizo hilo ambalo limesababisha watu kushindwa kwenda kwenye majukumu yao na watoto kwenda shule.
Tunaambiwa tu ni kesho atakuja, mtambo mbovu, mtambo anatengeneza kesho kesho. Kwa hiyo hali hivi, kwa hiyo kwa sababu ilinyesha mara ya pili, ikanyesha mara ya tatu, hii tunayozungumza sasa ni kama mara ya nne au ya tano. Maji leo kwa kweli ni hatari.
Asubuhi hata ili barabara ulikuwa huwezi kuliona, yani kama liko. Kwa hiyo limefunika maji mpaka huku maji yalikuwa yanapita pembeni pembeni huku. Kwa ndo changamoto ya mvua ikinyesha. Toka wiki iliyopita hata mvua iliponyesha ile mwaka mpya ilikuwa ni hivi hivi.
Kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa CDA Engineer Pascal Muragiri amesema wameshaanza kuchukua hatua za muda mfupi na muda mrefu ili mafuriko hayo yadhibitiwe.
Kuna ufumbuzi wa muda watu ili maji yaweze kupita, yaweze kupungua, ili wananchi waweze kupata nafuu ya nyumba zao zisitokee kwenye maji. Lakini upo ufumbuzi wa kudumu ambao kabisa tuingize kwenye mipango ya muda mrefu, kwenye budget na vitu kama hivyo, sababu ipo haja sasa ya kujenga mtaro mkubwa.
Hata hivyo, mamlaka hiyo imetuhumiwa kuwa yenyewe ndiyo imesababisha mafuriko kwa kugawa viwanja kwenye mkondo wa maji, lakini CDA wakasisitiza kuwa madai hayo hayana ukweli wowote.
Tunasikia kwamba kuna wananchi wamepewa viwanja na CDA katika eneo la Korongo ambalo lilikuwa linapitisha maji. Sasa kwa ujenzi waliojenga wao, kwa hiyo sasa hivi maji hayana sehemu ya kupita zaidi ya kupita juu ya barabara na kuingia kwenye nyumba za watu.
Kwa tukisema hoja ni kwamba, lakini imeelezwa vizuri tu kwamba kuna mkondo wa maji ambao umehamishwa, umeenda njia ambayo si ya kwake, ndio umeleta madhara. Madhara haya mwaka jana hayakuwepo na mwaka juzi hayakuwepo.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.